Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo. Karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala. Mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kwa ujumla, mashindano ya kombe la dunia huwa yanagusa na kuhamasisha ulimwengu wa soka. Na mashindano haya huleta pamoja timu za taifa kutoka kila pembe ya dunia. Ili mradi tu timu hizi ziwe zimefuzu kushiriki mashindano haya. Mwaka 2002, kombe la dunia lilifika Asia kwa mara ya kwanza. Miaka 8 baadaye, Afrika Kusini iliandaa mashindano ya kombe la dunia ya kwanza kabisa kuandaliwa barani Afrika. Mwaka 2022, kombe la dunia lilionekana kwa mara ya kwanza nchini Qatar, mojawapo ya nchi ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Katika kila baada ya miaka 4, mashindano haya hufanyika katika taifa teuliwa, ambayo taifa hilo hupewa jukumu la kusimamia mashindano haya kuanzia yaanzapo hadi yafikapo tamati. Taifa linapopata jukumu hili zito la kuandaa mashindano haya huwa ni jambo la kufurahisha na la thamani sana. Kutokana na ukubwa wa mashindano haya, nchi wenyeji wa mashindano haya hupata fursa za kuinua utalii wake, kuinua tasnia ya vyombo vya habari, kuinua mapato, miundombinu, nishati ya kutosha na kutambulisha utamaduni wa taifa kwa wageni wengi toka kila pembe ya dunia. Katika mchakato wa zabuni ya mwaka 2006, Afrika Kusini ilishindwa na Ujerumani. Baadaye skendo ziliibuka kuwa wanasiasa na wafanyabiashara wa Ujerumani walishawishi kura za wajumbe wa Asia kupitia uwekezaji. Hizi zilikuwa tuhuma kubwa kwa FIFA. Hatimaye FIFA iliamua kuchukua mtazamo makini zaidi kwa mfumo na mchakato wa kupata nchi wenyeji wa mashindano. Sasa mashirikisho yote katika mataifa yote husika yana mwelekeo wa kuridhisha katika kuandaa kombe la dunia. Sheria mpya ilitekelezwa kuanzia Oktoba 2007. Hakuna bara linaloweza kuandaa kombe la dunia mfululizo. Kwa mfano, Ulaya haikuweza kupata zabuni ya kuandaa kombe la dunia la mwaka 2022. Asia haitoweza kuandaa kombe la dunia la mwaka 2026 ambalo litaandaliwa na kufanyika katika nchi tatu kwa mkupuo: Marekani, Canada na Mexico. Na Amerika Kaskazini haitahusika kuandaa kombe la dunia la mwaka 2032 ambalo litaandaliwa na nchi tatu pia kwa mkupuo: Morocco, Ureno na Hispania. Kwa leo tutaangalia kwa undani jinsi nchi inavyopata zabuni ya kuandaa kombe la dunia. Pia utapata kujua kuhusu baadhi ya gharama zinazohusiana na mchakato wa nchi kuandaa kombe la dunia. Kwa nyakati za sasa, nchi mwenyeji wa kombe la dunia anachaguliwa kupitia mfumo kamili wa kura. Kura hizi zinaandaliwa na kusimamiwa na FIFA miaka 7 kabla ya michuano kuanza, na hivyo kutoa muda wa kutosha kwa taifa teuliwa kuandaa michuano hiyo. Tega sikio kujua mengi kuhusu jinsi mchakato wa taifa kushinda zabuni ya kuandaa kombe la dunia unavyofanywa. Kati ya mwaka 2010 na 2014, FIFA iliunda kanuni zenye mchakato wenye utata wa uteuzi wa kombe la dunia unaojulikana kama mzunguko wa bara, continental rotation. Kimsingi hii iliwezesha kila shirikisho kutoa zabuni kwa kombe la dunia kulingana na mzunguko wa sasa. Itakumbukwa kwamba mwaka 2010 ilikuwa ni zamu ya Afrika kutoa zabuni kwa kombe la dunia, na Afrika Kusini ilichaguliwa mbele ya Misri, Morocco, Nigeria na zabuni ya pamoja ya Tunisia na Libya. Afrika Kusini ilipata kura 14 kati ya 24 zilizopigwa, huku 10 zilizobaki zikienda Morocco na Misri haikuambulia chochote. Lakini kama ilivyokuwa kwa chaguzi za kombe la dunia huko nyuma, mchakato wa kura mwaka huu 2010 ulizingirwa na mabishano na madai ya rushwa na udanganyifu. Inavyoonekana, madai ya ufisadi, udanganyifu na rushwa yalikuwa ya kweli.
Afisa wa zamani wa FIFA Chuck Blazer alikiri kwamba yeye na wenzake walipokea hongo ili kuichagua Afrika Kusini kuwa mwenyeji wa mashindano hayo ya mwaka 2010. Licha ya tuhuma hizi, FIFA iliendelea na sera yake ya mzunguko wa mabara, Continental Rotation Policy, na kutoa zabuni ya kombe la dunia la mwaka 2014 kwa Amerika Kusini. Brazil walishinda kura na kupata kuwa wenyeji wa mashindano kufuatia kujiondoa kwa Argentina na Colombia. Mchakato mpya wa FIFA wa kanuni za uteuzi wa kombe la dunia. Baada ya kuachana na sera ya mzunguko wa bara, FIFA ilianzisha sera mpya ya kombe la dunia lililofuata mwaka 2018. Walisema kuwa nchi yoyote sasa inaweza kutuma maombi ya kuandaa michuano hiyo, ili mradi tu shirikisho lao la bara liwe halijaandaa michuano miwili ya awali ya kombe la dunia. Kwa hiyo, mwaka 2018 ilimaanisha kuwa waombaji kutoka Amerika Kusini na Afrika hawakuwa na vigezo tena vya kuomba nafasi hiyo. Lakini mchakato wa uteuzi ulikuwa wazi kwa mataifa mengine. Inashangaza, zabuni za maombi ya wenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2018 zilitoka Ulaya pekee na mshindi akawa Urusi. Ulimwengu ukapata kushuhudia mashindano makali ambayo yalirushwa moja kwa moja na taifa la Urusi, huku Ufaransa wakiibuka mabingwa wa kombe hilo. Zabuni za kombe la dunia la mwaka 2022 zilikuwa tofauti zaidi kwa muda mrefu, huku Australia, Japan, Korea Kusini, Qatar na Marekani zikituma maombi. Hatimaye mashindano haya makubwa kabisa yalitunukiwa kwa Qatar kufuatia duru 4 za upigaji kura. Qatar ilipata kura 14 kati ya 22 katika duru ya mwisho na kuishinda Marekani kwa kura 6. Kwa kuitunuku Qatar kombe la dunia, FIFA ilipeleka mashindano ya soka kwa nchi ya Mashariki ya Kati kwa mara ya kwanza, na FIFA ikikubali kuwapeleka mashindano hayo hadi majira ya baridi kutokana na joto lililoisha ambalo ni kawaida ya miezi ya kiangazi nchini Qatar. Kwa nje inaweza kuonekana kana kwamba mchakato wa uteuzi wa taifa mwenyeji wa kombe la dunia ni wa kubahatisha kabisa au mrahisi sana. Lakini katika hali halisi, taifa linalotarajiwa kuwa mwenyeji lazima litimize masharti mengi makali kabla ya kuchaguliwa kwa kura. Jinsi mchakato wa zabuni ya kombe la dunia unaofanya kazi ili kupata nchi mwenyeji ni mchakato mrefu. Mataifa shindani hupitia mchakato mgumu sana, na ushindi wa zabuni huwa unaamuliwa kwa kura. Kwanza, FIFA hutangaza mwaliko na kutoa zabuni kwa mataifa wanachama wake. Kawaida hii hufanyika miaka 7 kabla ya mashindano yanayofuata. Lakini hiyo haijawekwa kwamba ni jambo ambalo haliwezi kubadilishwa. Kuna muda mchakato unaweza kufanywa mapema zaidi punde tu baada ya mashindano ya kombe la dunia kumalizika. Mfano, uamuzi wa eneo ambapo kombe la dunia la mwaka 2026 litafanyika ulikamilika mapema tu, Juni mwaka 2018, na mwenyeji wake akachaguliwa kuwa bara la Amerika Kaskazini ambalo litahusisha nchi tatu. Kwa sababu ya kuandaa miundombinu, vituo vya matangazo, viwanja na maandalizi mengine mengi, hii hupelekea FIFA kufanya mchakato wa uamuzi wa haraka na wa mapema kutangaza zabuni kwa nchi wagombea na kumpata mshindi kabisa. Kwa mfano, uamuzi wa kuiteua Afrika Kusini kuwa mwenyeji wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2010 ulifanyika mapema, na uamuzi huu uliligharimu taifa hilo kiasi kikubwa cha pesa ili kuandaa mashindano hayo. Kulingana na makadirio, Afrika Kusini ilitenga takriban dola bilioni 3.6, ikiwa ni pamoja na ziada ya dola bilioni 1.3 katika gharama za ujenzi wa viwanja pekee. Takwimu zimewekwa gharama hii kufikia dola bilioni 5 ambazo ni shilingi trilioni 12.5 za Tanzania. Ni vigumu sana kubainisha jinsi matukio makuu ya mchezo wa kombe la dunia ikiwa kwamba yana manufaa kwa uchumi wa taifa mwenyeji. Lakini sababu moja ya muhimu ni uwezo wa kuvutia watalii na wawekezaji matajiri kutoka nchi nyingine. Itakumbukwa pia Brazil ilitumia kiasi cha zaidi ya dola bilioni 15 mwaka 2014 kuandaa mashindano ya kombe la dunia. Hiki ni kiasi ambacho kilipelekea maandamano na kashfa kwa rais wakati huo Michel Temer.
Wananchi wengi huko nchini Brazil walilalamikia gharama hizo kwamba ni za juu na taifa likaishia kutolewa katika michuano. Urusi ilitumia takriban dola bilioni 14 kuandaa michuano hiyo mwaka 2018. Katika kombe la dunia la mwaka 2022, Qatar ililazimika kutumia gharama za juu zaidi katika historia ya mashindano hayo. Qatar ilitumia zaidi ya dola bilioni 220 ambazo ni shilingi trilioni 553.3 za Tanzania kuandaa mashindano haya pendwa zaidi na wapenzi wa soka ulimwenguni kote. Gharama ya kuandaa kombe la dunia inategemea kiwango cha usasa wa miundombinu ya soka, ikiwemo gharama nyingine nyingi za kiufundi na kimkakati. Gharama hizi si za mchezo. Zinahitaji maandalizi mazito ya taifa wenyeji kukubali kuzibeba bila kinyongo. Qatar walikuwa na uwezo mdogo sana wa kuwa na viwanja vya soka vya kimataifa kabla ya kuwasilisha ombi lao. Ndio maana gharama ya kuandaa michuano hiyo imekuwa kubwa kwao. Lakini ni sawa kusema kwamba taifa litahitaji kuwekeza zaidi ya dola bilioni 5 mpaka 10 ili kuandaa kombe la dunia. Hii inaonyesha ni jinsi gani mchakato huu ulivyo muhimu sana. Pengine kwa hapo baadaye, Tanzania inahitaji kuwekeza zaidi ya trilioni 12 mpaka 25 ili nayo iweze kuandaa kwa uhakika wa kiwango cha juu mashindano ya kombe la dunia. Sasa ipo hivi. Punde baada ya FIFA kutangaza zabuni na kutengeneza matakwa, muundo na mwongozo wa ujumla kwa nchi ambazo zitapeleka maombi ya kuwa wenyeji wa kombe hilo, FIFA husambaza fomu za maombi kwa wagombea. Kwa ujumla, huu ndo muda ambapo dirisha la maombi huwa limefunguliwa. Nchi hupewa muda wa wiki 4 hadi 6 kuwasilisha maombi ya awali. Muda huu huruhusu mataifa ambayo yanaikimbilia fursa hii kujadili na wizara zao husika kama zile za fedha, za miundombinu, wadhamini, asasi binafsi na kadhalika, ili kuona kwamba je, kuna uwezekano wa kuandaa mashindano haya. Na kama hakuna uwezekano, basi nchi husika hutuma maombi ya kuomba kuandaa mashindano. Matakwa au muundo na mwongozo wa FIFA hutaja vigezo na masharti yanayotarajiwa, uwekezaji na viwanja vinavyohitajika ili kukidhi haja ya mashindano ya kombe la dunia. FIFA hutuma package ya fomu nyingine na taifa hupewa mwezi wa ziada kukamilisha hatua za mwisho za maombi. Shirikisho la soka la taifa husika huhusika kufanya kazi kwa kushirikiana na usaidizi wa serikali kutimiza matakwa ya FIFA. Mataifa yanayoomba kuwa wenyeji wa mashindano ya kombe la dunia yanatakiwa kuwa na malengo kamili kama vile kuweka uwekezaji utakaohitajika, kubainisha idadi ya viwanja vinavyokusudiwa kutumiwa wakati wa mashindano, miundombinu yote muhimu, na nchi hutakiwa kutaja tarehe za mwisho za kukamilisha kazi yote. Kipindi hiki pia kinaruhusu nchi kujiondoa katika nafasi hiyo kama itaona itashindwa kutimiza matakwa ya kuandaa kombe la dunia. Mara tu maombi yanapokamilika, FIFA inaanza mfululizo wa ziara za siku 4, pengine zaidi, za kuwatembelea kila waandaaji watarajiwa, yaani mataifa shindani. Wawakilishi wa FIFA hutembelea viwanja na maeneo yanayowezekana. Kwa kawaida, msafara wa viongozi na wanasiasa, wanasoka wa zamani na watu mashuhuri hujiunga na ziara za FIFA. Kila taifa hutembelewa kwa zamu na kisha kipindi cha tathmini huanza. Baada ya kipindi hiki cha tathmini kukamilika, ambacho ni kirefu kidogo na huweza kuchukua mwaka mzima, FIFA hufanya shortlist, yani kuchagua mataifa machache ambayo yamekidhi vigezo, masharti, miundo na miongozo iliyowekwa. Hapa ndipo mataifa ambayo hajakidhi matakwa huondolewa katika zabuni ya ushindani. Baada ya kupunguza mataifa ambayo yameshindwa kukidhi vigezo, hatua inayofuata ni kupiga kura kwa mfumo wa kielektroniki. Hatua hii husimamiwa na FIFA Congress. Hapo nyuma ni wajumbe 24 pekee wa kamati ya utendaji ya FIFA waliopiga kura. Kwa sababu ya kuwepo kwa tuhuma za rushwa au hongo, FIFA ilibadili mfumo na kuruhusu upigaji kura kwa mashirikisho yote wanachama. Kila moja ya nchi 211 wanachama wa kongamano la FIFA inaruhusiwa kura moja ili kuhakikisha usawa na uhakika katika mchakato wa uteuzi. Ili kupewa hadhi ya kuandaa kombe la dunia, taifa husika inabidi lipate kura nyingi. Ni sawa kwamba upigaji kura wote ni wa kielektroniki, lakini wapiga kura lazima wawepo mahali pa kupiga kura.
FIFA inahitaji ushindani wa kura za wanachama wengi. Kukiwa na zabuni mbili pekee zilizowasilishwa kwa kombe la dunia la mwaka 2026, mshindi kimsingi alihitaji zaidi ya kura 50, au kulingana na nambari, mshindi alihitaji takriban kura 103 tu. Zabuni ya muungano wa Canada, Mexico na Marekani ilishinda kwa urahisi sana. Ilipata kura 134, hii ikiwa ni asilimia 67 ya kura zote. Jambo hili limefanya FIFA kuichagua Canada, Marekani na Mexico kuwa mataifa wenyeji wa kombe la dunia la mwaka 2026. Hii inamaanisha kwamba mechi zote za kombe la dunia la mwaka 2026 zitapigwa katika nchi tatu kama itakavyokuwa kwa kombe la dunia la mwaka 2030. Je, nchi inawezaje kuandaa kombe la dunia? Kanuni za zabuni za FIFA ni zipi? Kama inavyosemwa, kuandaa kombe la dunia si jambo rahisi. Kuna mengi ambayo taifa mwenyeji linapaswa kufikiria kabla ya kuidhinishwa rasmi kama wenyeji wa mashindano. Kwa kifupi, hivi ndivyo taifa mwenyeji huchaguliwa. Ili zabuni iingie katika kura za mtoano, ni lazima ikidhi viwango, mahitaji na masharti yote ambayo yamewekwa na FIFA. Viwango na masharti haya vimekubaliwa na yanaweza kubadilishwa muda wowote kulingana na uhitaji. Sasa kuna aina tatu ya njia ambazo kila zabuni hutathminiwa. Kukidhi aina zote hizi tatu kutalifanya taifa kuvuka hadi raundi ya kupigwa kura, ambayo ni raundi ya mwisho katika mchakato mzima. Moja ni compliance assessment, yani tathmini ya kufuata masharti yote uliowekewa. Tathmini hii huchambua kama zabuni imefuata masharti yote ya zabuni na hubaini ikiwa zabuni imekidhi vigezo vya kuwa wenyeji wa mashindano. Mbili, risk assessment, tathmini ya hatari. Inatathmini uendelevu, athari za haki za binadamu na matokeo ya kifedha ikiwa taifa linapaswa kuandaa kombe la dunia. Na tatu, technical evaluation report, ripoti ya tathmini ya kiufundi. Kigezo hiki hutathmini uwezo wa taifa mwombaji kutoa miundombinu na huduma za kibiashara na matangazo yanayohitajika kuandaa kombe la dunia. Kutokana na kiwango kikubwa cha fedha na ukubwa wa kuandaa mashindano ya kombe la dunia, mataifa lazima yaoneshe kwamba yanaweza kutoa viwanja vya michezo bora vya kisasa, yatoe ukarimu na huduma za kutosha kuandaa mashindano hayo, ambayo ni pamoja na malazi, usafiri rahisi na wa haraka, nishati ya kutosha na huduma bora za kimtandao na mengine mengi sana. Yote haya huchangia furaha ya mashabiki wengi waliosafiri toka kila pembe ya dunia kuja kushuhudia mashindano ya soka makubwa zaidi ulimwenguni. Kwa mfano, kila jiji ndani ya taifa wenyeji ambalo limepangiwa kuhudumu mechi za kombe la dunia lazima liwe na uwanja wa ndege ambao unaweza kukaribisha abiria 1450 kwa saa. Kamati ya FIFA pia inaangalia miundombinu inayofuata, ikiwa ni pamoja na barabara na chaguzi za usafiri wa umma kwa watazamaji. Pia kuandaa kombe la dunia kunatoa changamoto kubwa ya vifaa. Kwa mfano, uhaba wa malazi ya kufaa nchini Qatar ulisababisha mgogoro wa kukodisha vyumba. FIFA inahitaji kila taifa kutoa hoteli 72 za kambi kwa timu na waamuzi na kuwa na hoteli 4 ndani ya umbali wa karibu wa uwanja. Brazil haikuweza kufikia mahitaji ya malazi katika baadhi ya miji, ambayo iliwafanya kuleta meli za kitalii ili kukidhi mahitaji ya muda mfupi ya malazi. Unaweza ukayaona ni masharti rahisi ama ni madogo tu kwa maandishi, lakini ukija katika utendaji na utekelezaji, kuandaa kombe la dunia kunahusisha gharama kubwa sana. Hivyo si ya kukurupukia kama taifa halijajiandaa vizuri. Marekani ilikuwa mwenyeji wa kombe la dunia hapo awali mwaka 1994, wakati Mexico iliandaa mwaka 1970 na 1986. Canada haijawahi kuandaa kombe la dunia la wanaume, lakini ilifanya mashindano ya wanawake mwaka 2015. Hivi majuzi rais wa soka wa Marekani Carlos Cordeiro alisema zabuni yake itazalisha pato la dola za Kimarekani bilioni 14 na kufanya faida ya dola bilioni 11 kwa FIFA. Zabuni pia inatarajia mapato ya tiketi za maegesho na mapato ya huduma za malazi. Kumbe kuna faida yake kuandaa mashindano haya.
Una mtazamo gani? Kwa taifa kuwa mwenyeji wa kuandaa kombe la dunia, kwa asilimia kubwa huwa ni hasara au faida? Takwimu zinatuambia kuwa kuna mazuri mengi kushinda mabaya ya mashindano haya kwa taifa wenyeji. Timu ya taifa mwenyeji wa mashindano ndio timu pekee ambayo hufuzu moja kwa moja bila masharti yoyote ya kushiriki hatua za mtoano katika makundi ya timu kwenye michuano ya kombe la dunia. Popote ulipo mwana SNS, unadhani taifa lako litakuja siku moja kufikia hatua hii ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya, kuzingatia masharti na vigezo vingi vya FIFA, ukiachilia mbali gharama kubwa za kuandaa mashindano haya? Hebu niambie katika sehemu ya comment, na tukutane tena wakati mwingine katika makala 360. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.